Uislamu na kuweka nini?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Na kuuweka Uislamu katika ardhi kama hii.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi kana mawjudan qabla huduthi al-ashya wa yabqa ba'da fana'i al-ashya.
Sheria ikawa ni miongoni mwa uvamizi ambao ulikuwa katika
Tafarrada bil awwaliyati wal qidam wa wasama kulla shay'in ma 'adahu bil fana'i wal 'adam.
baada ya kuadhiriwa kuambiwa kwamba watu wanaingia katika streeti na wanaume, kuhusiana na vile vitendo vya Muhammad, kuhusiana na aya Mwenyezi Mungu,
Kama qala 'azza sha'nuhu: kullu shay'in halikun illa wajhahu wa kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa qala: kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
waliogopa kwenda katika maeneo yao, na wale wafanya kwamba tuko katika ahadi ya Muhammad hakubaliwi
Subhana man la yakhfa 'alayhi ikhtilafa an-niyyat wa la ya'zubu anhu ma'asul ibadi fil khalawat. Subhanallahi alladhi minhu khilqatul ibad wa ilayhi al-ma'ad.
watu wavamizi watu wameingia.
Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah.
Ndugu zetu,
Nashhadu an la ilaha illa Allah huwa al-malik alladhi la yunaza'u fi mulkihi wa la yudaddu fi hukmihi.
tukaribiana nao maandamano
Wa nashhadu anna Muhammadan sayyidul mursalin wa khairul mubashirin al-mundirin sallallahu alayhi wa alihi al-hudati al-mahdiyyin.
Katika jioni
Amma ba'd.
basi hupeleka meseji kama hiyo.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu
Ninanukuu maneno
na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
katika wanazuoni kwamba pale tunaposhiriki Mwenyezi Mungu hayaangalii hayo.
Nimeona kuna umuhimu wa kuzungumza kuhusu fadla za mwenye elimu na mwenye kujifundisha elimu.
Kwa nini sisi pale tunapopigwa na Mayahudi tuko mstari wa mbele kuwafundisha, tuko mstari wa mbele kusoma, tuko mstari wa mbele kuwafundisha hawa.
Hawa watu wawili fadla zao mbele ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake ni fadla za aina gani?
Adui anapotaka kutupoteza katika haangalii wewe watoka nchi gani, haangalii wewe una silaha au una upungufu ya silaha, angalia maslaha yake, anaangalia
Ndugu zangu Waislamu, mtu yoyote anayetaka sharaf, mtu yoyote anayetaka makana, au mtu yoyote ambaye kwamba yataka cheo katika dunia kama hii, lazima ajilazimishe na elimu.
sisi ambao ni dhaifu,
Na ndio kanuni ya ulimwengu wetu tulivyoweka. Mjinga siku zote hachukuliwi, anayechukuliwa ni mtu ambaye kwamba ana elimu, au hata kama hana elimu basi ni mutaallim, mtu kama yule yajifundisha elimu.
taharak katika moyo wake pale anapofikiria vile wanavyotupiga vita hivi. Walikuwa na khatiba watu wa Yaman
Na elimu, ndugu zangu Waislamu, haiji namna hii.
toka
Wewe ukakaa
tukasahau
basi ikawa uko starehe zako, lakini wamuomba Mwenyezi Mungu, mimi nataka unisaidie na elimu, ukaona elimu itakufuata. La, elimu haikufuati wewe, bali wewe ndo mwenye kuifuata elimu.
risala yetu
Wewe ndo mwenye kuacha mambo yako yote kwa ajili ya elimu. Alilmu la tu'tika ba'dahu hatta tu'tika kullaka, elimu haikupi baadhi yake mpaka wewe ujitoe mzima.
ni kututia hofu katika mioyo yetu. Lengo la kutumia falsafa yao walifanya
Angalia, wewe ujitoe mzima kwa elimu, uache mambo yako yote kwa ajili ya elimu, ndio elimu basi ikuone huruma katika ile baadhi yake ya elimu, ikukatie kidogo, ikupe, chukua wewe.
kuwagawanya hawa Waislamu. Hii ni nchi fulani,
Sasa je, ikiwa wewe ujitoe mzima utapata kweli elimu?
wa nchi fulani,
Ikiwa ukijitoa mzima utapata tu kidogo katika ile elimu.
wewe Muislamu wa nchi nyingine ikawa tena, ndio iliingia.
Elimu ni shida sana kuipata. Angalia mfano Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu ataka kuongezewa elimu wewe.
Chunguza
Yeye ni mtume tayari, mtume elimu.
ukajiona
Kuna mtu ambaye mshinda mtume elimu katika zama zake? Hakuna.
akafaulu mtihani,
Lakini bado ataka kuongeza elimu, akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nataka elimu.
ukajiona
Lakini sasa Mwenyezi Mungu akamuonyesha kuwa kupata elimu si kitu rahisi, na si ati yamuonyesha Nabii Musa, yule ni mtume, hana shida, yatuonyesha sisi.
yako wewe Muislamu wa kweli na
Utamwambia fanya nini? Toka nenda mpaka kule kwa Majmaul Bahrain, kuna mtu kule utampata, ni mtu mwenye elimu sana, ambaye kwamba ndo Khidri huyo.
miaka miaka na miaka na
Kisha umfate, atakufundisha mtu kama huyu.
moja hatakoma.
Ile safari wafikiria ilikuwa safari ya rahisi kwa Nabii Allah Musa?
Aliondoka na matatizo yote kupata njiani, mpaka ifikia wakati mwambie yule mtoto, toa kile chakula chetu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, katika hii safari yetu ya kwenda kutafuta elimu tumepata shida sana. Na walifika kule, masharti yote waliowekewa nini nini, yote haya yaonyesha kuwa elimu huipati hivi hivi, ni mpaka wewe ujitoe, uache kila kitu. Wewe wajua ulikuja, mfano mimi naenda sehemu fulani kusoma, basi kinachonipeleka pale si kitu chengine, si kupiga mitaa, si kufanya chochote, bali mimi naenda pale kwa ajili tu ya hiki kilichonileta.
Yatafanana kwa namna yoyote na masiku yaliyotangulia.
Tumwangalie Al-Imamu Sadiq asema vipi?
Walioko katika janna watakuwa na majumba yao yatabomolewa, ardhi zao zitapigwa mabomu.
Asema annasu thalathatun, watu ni watatu. Katika hii dunia kuna watu watatu:
Lakini
alimun wa mutaallimun wa ghuthaun.
mimi na wewe ambao tuko katika ardhi kama hii, mbali na wao na wale walioko katika
Kuna mtu ni alim, yeye ana elimu, na kuna mtu ni mutaallim ambaye kwamba wingi wetu twaingia katika daraja hii, mutaallim, wenye kujifundisha.
ya nguvu katika mikono yetu, tusiwe na kauli yoyote
Na kuna watu katika hii dunia ni ghuthaun. Imam Jafar asema ghuthaun.
na wale ambao walikuwa wadhulumiwa wapatilizwe, wamalizwe, kukijulikana kwamba elimu ya sana, elimu ya yoyote ambayo
Ghuthaun ni yale maji ambayo kwamba yapeleka takataka. Ushakuona maji yaenda alafu juu yake kuna kama takataka yaenda na yale maji. Ama saa zingine tuseme takataka, tuseme maji yapita alafu juu yake kuna kama povu pia lapita na maji.
Sawa.
Ndio ghuthaun. Yaani ni kitu ambacho kwamba hakina faida, ni kitu kidhaifu,
Subhanahu wa ta'ala asema, wapeni bishara wale
kitu ambacho kwamba hakichukuliwi, yani kitu ambacho kwamba chafuata upepo.
sababu kila
Ndo katika hii dunia watu wako hivyo. Kuna alim, kuna mutaalim na kuna watu ambao kwamba wafuata tu wao, fuata tu upepo.
utukufu wa wako wako Afrika Mashariki, wako
Ukija katika riwaya nyingine ambayo kwamba imepokelewa na Abi Hamza Athumali ambaye kwamba huyu ni mtu thika sana kwetu sisi, jina lake ni Thabit ibn Dinar, ambaye kwamba ni katika wale mashekhe wa watu wa Kufa, yeye mwenyewe atoka Kufa, na ni katika wale watu wenye zuhudi sana katika watu wa Kufa.
hakuna wabashiri bishara wale
Amemtumikia Alimamu Zainul Abidin, mtu kama huyu amemtumikia Alimamu Muhammadul Baqir, amemtumikia Imam Jafar Sadiq huyu, na wengine wasema amempata Musa al-Kadhim mwanzo mwanzo.
moja ilaihi rajiun.
Sasa mtu kama huyu kwetu sisi thika, akituambia bana imamu alisema kitu fulani, kwa sababu huyu ni mtu amekwamba amekaa na maimamu na amewatumikia hawa maimamu. Asema alimsikia yeye huyu Abu Hamza Thumali alimsikia Jafar Sadiq akisema ughdu aliman au mutaalliman au ahabba ahli alilmi wala takun rabi'an. Wewe kuwa katika hizi sehemu tatu, kuwa wewe imma ni nani? Ni alim, au kuwa ni mutaallim mwenye kujifundisha, au kuwa wewe ni katika wale watu wa kuwapenda watu wenye elimu. Yani wewe huna elimu lakini wawapenda watu ambao kwamba wana elimu, ingia pia katika listi kama ile, lakini usiwe wanne, yani ukawa ni wale ghuthaa. Ndio ile fajaalahu ghuthaan ahwa katika Sabbihisma, fajaalahu ghuthaan ahwa, yani Mwenyezi Mungu akaijalia ile mimea baada ya kuwa ishaota ikatoa mazao vizuri, akaijalia ni ghuthaan, yani akaijalia tena haina faida tena, ni minyonge.
Twaiamini kwamba ni kitabu
Ndo kama hivi, yani tusiwe katika hawa watu ambao kwamba ni ghuthaan.
Na ni akhirul anbiya,
Na angalia imamu asema nini sasa katika hawa alim na mutaallim na hawa ghuthaun.
vipi?
Imamu asema katika hawa alim fanahnu ulama, yani wao maimamu na pia waweza mitume nini, wao ndo maulamai.
Rangi, nywele, ambacho
Washiatuna almutaallimuna, na wafuasi wetu, yani wafuasi wenye kuwafuata maimamu na wenye kuwafuata mitumi, wote hawa ndo mutaallimun, ni wenye kujifundisha. Wafuasi wetu ni wenye kujifundisha, ndo mutaallimun. Wasairu nnasi ghuthaun, Na baki ya watu waliobakia wengine wote ni ghuthau, ni watu ambao kwamba hawana faida tena, watu ambao kwamba ni wale bendera fata upepo. Tumesema hivi ndo wao wako huko huko. Nani amesema hivi, hakuna hata kuangaliwa, wao huenda tu gurudumu kule linapokwenda ndo wao pia wako huko huko. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwanza kitu muhimu elimu. Elimu ndo yamuinua mtu. Sasa zingine unaweza kupata mtu yeye ajulikana kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya babake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu
Babake ni mtu ambaye kwamba alikuwa yajipamba na elimu, ni mtu ambaye kwamba alikuwa yajulikaniwa kwa elimu yake, yajulikaniwa kwa mambo mingi. Sasa yeye automatic akizaliwa mtu kama yule wa maarufu kupitia nani? Kupitia babake, kwa sababu babake alikuwa ni mtu ana elimu. Na saa zingine sasa ni baba wa maarufu kupitia mtoto wake.
hofu katika mioyo yao.
Saa zingine za kuwa baba labda hakupata uwezo wa kusoma, hakufikia kiwango kile ambacho mwanaye ansoma, lakini mwanaye akawa ni maarufu, amefika katika kiwango ambacho kwamba yuajulikaniwa. Sasa yule baba kama yule, jina lake pia likainuka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mtoto wake, kwa sababu ya mtoto wake.
Kwa sababu Mola mwenyewe
Na elimu ndio yenye kuinua nyumba zetu. Nyumba ambayo kwamba haina elimu, nyumba kama ile hugurwa.
yuko katika dhana ya mja wake,
Mshairi asema alilmu yarfa'u baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi. Elimu yanyanyua nyumba ambayo kwamba la imada lahu, nyumba ilikuwa haina mashiko, nyumba ilikuwa ikiyumbayumba, nyumba ilikuwa hata haisikiki, lakini kukazaliwa watu ambao kwamba ni watu wa ilmu katika nyumba kama ile, nyumba kama ile ikanyanyuka. Waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi, na ujinga wavunja nyumba ya utukufu na nyumba ya sharafu. Nyumba mfano ilikuwa hii nyumba ikisifika kwa elimu, nyumba kama hii ikisifika kwa utukufu, lakini baada ya kuondoka wale watu wa elimu katika nyumba kama ile, waliobakia wengine ilikuwa si watu wa nini, nyumba kama ile basi ikavunjika na ikapomoka kwa sababu ya kuondokewa na watu watukufu kama wale.
Ndiyo amekuamrisha hivi,
Katika fadhila za alim na mutaallim,
akawa ni mwenye kumjibu Hajar, naam, ndio.
katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
asema, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljannati,
La Mwenyezi Mungu hatatuacha, Mwenyezi Mungu
yule ambaye kwamba atashika njia au atafata njia, katika ile njia hafati kitu chengine, hashughulishwi na mambo mengine, katika ile njia afata kitu ambacho kwamba ni ilmu, basi Mwenyezi Mungu mtu kama yule atamuongoza njia ya kwenda peponi. Mtu ambaye kwamba atafata njia ya elimu. Wewe ukatoka nyumbani, mfano mimi natoka bana, naenda mji fulani kwa sababu ya kutafuta elimu,
Mwenyezi Mungu hatuwakosa.
Mwenyezi Mungu mtu kama yule humfungulia njia ya kwenda peponi. Wa innal malaikata latad'u ajnihataha litalibil ilmi ridan bihi, na malaika huweka mbawa zao au hufinika mbawa zao kwa yule talibul ilmi, kwa yule mwenye kutafuta elimu, ridwan bihi, kwa ajili ya kumridhia yeye.
Wangapi? Zote ni namna ya
Wewe kwa hivyo, ikiwa ni mtu ambaye kwamba wafuata elimu,
kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
malaika hukulinda. Maanake malaika kukufunikia mbawa, kwani maana yake nini? Ni maana hukulinda malaika popote unapokwenda wako na wewe, kwa sababu umetoka kutafuta elimu. Maanake katika kutafuta elimu utamjua Mungu wako, utamjua mtumi wako.
Patikaniwe na madhara.
Wa innahu yastaghfiru litalibil ilmi man fi samai, talibul ilmi huombewa msamaha na wale watu ambao kwamba wako mbinguni, wa man fil ardi, na wale ambao kwamba wako ardhini, hatta alhuti fil bahri, mpaka tewa yule samaki ambaye kwamba yuko baharini pia ukuombea wewe msamaha.
La ilaha illa hawezi wengine.
Mwenyezi Mungu msamehe mtu fulani, ni talibul ilmi yule, atafuta elimu, msamehe mtu fulani. Lakini hii ikiwa ni umetoka wewe, nia yako ni njia, mimi naenda kutafuta nini? Naenda kutafuta elimu. Alafu angalia fadhila za alim katika hiyo hiyo hadithi, wa fadlul alimi ala alabidi, na fadhila za mwenye elimu kwa mtu ambaye kwamba ni mtu wa kawaida tu, kafadli alqamari ala sairi nujumi lailatal badri, ni kama fadhila za mwezi kwa baki ya zile nyota lailatal badri. Yani apendelea hivi, mwanachuoni ni kama ule mwezi ule, alafu wale mutaalimuna ni kama hizi nyota zingine yani. Lakini Lailatul Badri, Lailatul Badri ni usiku ambao kwamba mwezi wa kamili, ambao kwamba katika tarehe ya kihijiria huwa yaingia tarehe 14 ama 15 hapo mwezi huwa wa kamili. Sasa fadhila za huyu mwenye elimu kwa mutaalimuna ni kama vile ambavyo kwamba mwezi ile siku ya Lailatul Badri unavowaka kwa zile nyota zingine. Wa innal ulamaa warathatul anbiya, na maulama ndo warathatul anbiya, ndo warithi wa manabii. Innal anbiya, hakika manabii, lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, manabii hawakurithi kitu chengine, hawakurithi dirham, hawakurithi dinar, kiufupi hawakurithi pesa manabii. Walakin warathu ilma, lakini wamerithi elimu. Faman akhadha minhu, basi yoyote atakayechukua kutoka kwa mitume elimu, akhadha bihadhin wafir, amechukua sehemu kubwa. Hizi katika fadhila za mtu mwenye kutafuta elimu na mwenye elimu. Sisi leo tunaweza chukulia kitu cha rahisi, hatuna kazi za kufanya na tukuja kusoma, ikawa twaingia katika mambo ambayo kwamba yatutoa katika ile nidhamu yetu. Angalia maneno ya Al-Imamu Al-Baqir kwa wale wenye kusomesha. Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
inna alladhi ya'lamu al-ilma minkum lahu ajrun mithlu ajri al-muta'allimi, yule ambaye kwamba yuwafundisha elimu kwa nyinyi, wewe una elimu na ile elimu yako ikawa itoa kwa wengine, lahu ajrun, ana ujira mithlu ajri almutaallimi, mfano wa ujira wa mwenye kujifundisha. Wala hulfadlu alayhi, na yule mwenye kufundisha wewe ana fadla, kumaanisha yatakikaniwa umheshimu mtu kama yule. Usiwe ni mtu mwenye madharau kwa mtu ambaye kwamba yakufundisha wewe. Mtu ikawa wewe mfano amekuja yakufundisha, lakini wewe ni mtu amwangalia kwa jicho lingine, mfano kani ni mtu amuonyesha mwenzako kiburi, ama amuonyesha mtu ambaye kushinda elimu amuonyesha madharau. Wala hulfadlu alayhi, wanafadhila wale wenye kufundisha. Fataallamu alilma min hamalati alilmi, basi jifundisheni elimu nyinyi kutokamana na watu wenye kuibeba elimu. Waallimuhu, na mkishajifundisha nyinyi, alimuhu ikhwanakum, wafundisheni ndugu zenu. Siwe mgumu wa kutoa elimu ukaona mwenzako atafaulu sana, basi ikawa hutaki kumpa mwenzako elimu. Hapa yapendeleo tuwafundishe ndugu. Wewe una ndugu yako nyumbani, waweza mfundisha, lakini pia si lazima awe ndugu yako wa damu, kwani si almuslimu akhul muslim, waweza mfundisha mtu mwingine. Usiwe ni mtu wa kuficha elimu. Mtu akakufuata bana, labda tuseme ni siku ya mtihani, wewe ukaona huyu ukimwelezea hapa atanishinda katika mtihani. La, kila ukitoa na ndo wewe waongezewa, hakupungui kitu kwa Mwenyezi Mungu. Waalimuhu ikhwanakum, na wafundisheni ndugu zenu, kama allamakumuhu alulamau, kama walivyowafundisha nyinyi maulamai. Mtu akufundisha wewe, basi wewe pia vile vile ulivyofundishwa, usione ugumu kutoa. Toa elimu, itoe. Na katika siri za kufanikiwa wewe ni kila kile Fundishwa wewe wakitoa. Mtu yuaona labda kutundika vitu akaviweka mwenyewe tena, au haufiki mahali na tabia hiyo. Ukiwa uko hivyo haufiki mahali, yani wafundishwa kitu lakini ni mgumu kukitoa kwa sababu waona wenzako watafaulu, haufiki mahali. Na ni vizuri katika kufundishana sisi tutoka pamoja. Sisi hapa mfano tumegawanywa makundi makundi. Tukaeni pamoja, kwa sababu katika ile kukaa pamoja tupitishiana fikra. Yule alikuwa hajui kitu fulani, yule yakijua. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui kitu fulani, labda mwenzako alikuwa yakijua. Kwa hivyo kuna kupitishiana zile fikra tukafika mahali. Na ikiwa kitu hujui, hujui tu. Kitu ikiwa hujui, hujui. Usiwe kama wale watu wa kulazimisha, yani yeye hajui lakini yulazimisha, mimi bana huyu mtu usipomwambia ataniona vipi mimi? Wewe kama hujui hujui. Kama juzi katika grupu pale kumeulizwa swali, nimesahau kidogo lile swali, lakini nadhani masala haya ya nifasa ya mwanamke. Sasa kuna watu wakatoa majibu pale wawili. Toa majibu tu. Sheikh Juma Shughuli akawauliza, nyinyi haya majibu muyatoa wapi? Ni grupu tu ya wale wanafunzi wote walomaliza Swafaa. Tuna grupu wote waliosoma miaka ya nyuma nini, wana grupu moja. Sasa kauliza, nyinyi haya majibu muyatoa wapi? Jamaa mmoja akasema mimi naona hivi ndo sawa nini. Sasa waona nini? Na wakati jibu lenyewe liko makosa. Ushaona? Kwa hivyo usiwe mtu wa kuzungumza kitu ambacho kwamba huna uhakika nacho. Maanake mtu akienda kukifanya akipata madhambi, wewe pia apata dhambi. Ukimfundisha mtu kitu cha sawa akienda kukifanya, zile thawabu ya kile kitu wewe pia wapata vile vile. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Ndio kwa maana akasema Alimamu Ali alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
afwan, mtume sema Ali, man amila ala ghairi ilmin, yule ambaye kwamba atafanya kitu na yeye hana elimu na kile kitu, akijui kile kitu, kana ma yufsidu akthara mimma yuslihu, yeye sana mtu kama yule huharibu badala ya kutengeza. Mtu kama yule, yani ukimwona yeye yukuelezea kitu na jui sana, mtu kama yule yuharibu mambo badala ya kutengeneza. Lazima ukubali wewe kitu ujue, mwambie mtu hii kitu mimi siwezi kuelezea kwa sababu sikijui. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema wafauka kulli dhi ilmin alim, kila mtu ambaye kwamba ana elimu kuna ambaye kwamba yuko juu yake zaidi. Sasa kwa hivyo kama wewe hujui, mwambie mtu. Na kama sasa wajua, basi ile elimu yako itumie. Manake mwanachuoni ambaye kwamba haitumii ile elimu yake, Imam Ali asema innal alima al-amila bighairihi, hakika mtu ambaye kwamba ana elimu lakini haitumii ile elimu yake, kaljahili, kama mjinga tu, alhairi, aliyetoshea, alladhi la yastafiqu an jahlihi, ambaye kwamba hazunduki kutokamana na ule ujinga wake. Wewe elimu unayo lakini huitumii ile elimu yako. Mpaka hapa tulipofika, kuna vitu nataka kuvitanabahisha katika kusoma elimu. Kuna vitu elimu yatakikaniwa tuvisuhubishe na elimu. Lao vitu kama vile usipovisuhubisha na elimu au usipovifuatanisha na elimu, itakuwa ni elimu yako haina manufaa yoyote. Kitu cha kwanza, ukiwa wewe ni mtu atafuta elimu, basi hakikisha mbele kitu ambacho kwamba wakiweka mbele ni ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ama wewe ukiwa ni mtu ambaye kwamba wasoma lakini hauna ibada, elimu yako itakuwa ni elimu wasoma tu lakini haina manufaa yoyote. Kumwabudu Mwenyezi Mungu iweke mbele sana, muabudu Mwenyezi Mungu kila unapopata wakati, zile za sunna zile ni zote wewe swali na faradhi, swali kwa wakati wake, uone Mwenyezi Mungu atakufungua kwa elimu ama kufungue. Cha pili, hifdhul Qur'an. Wengi wetu wa hili jambo twaliona nzito, lakini kuhifadhi Qur'ani ndio kitu ambacho kwamba cha mnoa mwanafunzi, hata si mwanafunzi, yani cha mnoa binadamu.
Chamnoa akili yake. Wewe leo mfano una juzu ya amma peke yake akilini, ni bora sana kushinda yule ambaye kwamba hana hata, yeye bado yuko kule kule kulwallahu na nani na inna atainaka. Ni muhimu sana kuhifadhi Qur'ani. Wewe leo utakuwa na juzu moja utajidharau, lakini utashangaa baada ya miaka kadhaa wewe una juzu tano. Uzipata vipi hizi juzu tano? Kwa sababu bongo lako ulikuwa walinoa. Na ukiweza kuhifadhi Qur'ani, hakuna masomo yote ambayo atakushinda. Hakuna masomo yote ambayo atakushinda. Kwa sababu hii ndio ya kufungua wewe. Hii ni siri nawaambia mimi, hapo kama mpya niliambiwa hifdhul Qur'ani ni kitu ambacho kwamba cha muenua mtu. Kwa hivyo tuhifadhini Qur'ani. Ukiwa una wakati wako uko free, hifadhi Qur'ani, usidharau wakati kama ule. Wewe uko free basi ukaona wacha tuende tukapige fujo kidogo. Wacha tuende wakati ule uchukue kwa kuhifadhi Qur'ani. Halafu kitu cha tatu, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa pia huna jambo la kufanya badala ya kuzungumza mambo ambayo kwamba hayana maana, afadhali tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ala alaqali kwa siku mtaje takriban mara 100. Hiyo ni kwa uchache, lakini ukizidisha ni bora zaidi, lakini kwa uchache umtaje mara 100. Na hii yaingia kwa wote, kwa alim, kwa mutaalim, ama kwa watu tu wa kawaida pia. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu, kitu ambacho kwamba chaondoa makero yote, chaleta baraka. Kwa hivyo tuwazungumza haya si kwa sababu labda ati ya kumlenga mtu ama nini, kwa sababu ya kukumbushana sisi kwa sisi. Maanake sote sisi hapa ni wanafunzi, tuko katika daraja ya mutaallimina. Kwa hivyo ni muhimu baada ya muda kidogo tukumbushane, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usikum ibadallahi bil'itisami bittaqwa fa innahu hablum matinun wa urwatun wuthqa. Inna ahsana alhadithi wa ablagha almau'izati kitabullah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad.